Kumekucha. Tusonge mbele mtazamaji, ambapo msanidi programu Rose Njeri alikamatwa mnamo Ijumaa na anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa mtandaoni baada ya upande wa mashtaka kumshutumu kwa kuingilia mifumo ya kompyuta ya bunge bila idhini, hatua ambayo mtazamaji wanadai inakiuka sheria ya kudhibiti utumiaji mbaya wa kompyuta na uhalifu wa mtandao. Hata hivyo, wakili wake Ndegwa Njiru anashikilia kwamba mashtaka hayo ni mabovu na vilevile hayatambuliwi chini ya sheria za Kenya.
Hadi Ijumaa iliyopita Rose Njeri alikuwa hajulikani, lakini tangu wiki iliyopita Njeri amejipata katika mzozo na serikali baada ya kuunda zana ya mtandaoni inayojulikana kama Civic Email iliyoundwa kufunza wananchi kuhusu mswada wa fedha wa mwaka wa 2025.
Someone on Twitter made a tweet and said, this finance bill is doing this and this and this. Here is a link to a Google document. You just copy paste it and put it in your emails na mtumie CNA na finance. Nini hii email nimewachambulia. Then somebody else akasema, you remember last year kulikuwa na ile emailing platform, nani anaweza tutengenezea this year? So somebody else, that's me, nikasema yeah, let me do it.
Siku 11 baadaye, tarehe 30 Mei, Njeri mwenye umri wa miaka 35 alikamatwa na maafisa waliovalia kiraia katika idara ya upelelezi wa jinai. Simu yake na kompyuta zilinaswa wakati wa uvamizi huo.
Someone shows a DCI badge, then they're like, what has she done? Where are you taking her? They're not getting answers. Anajua kile amefanya. Hebu tuacheni, like just aggressiveness. So I'm like, hey, hii ni Subaru mnanipeleka. Then hapo I know they forcefully put me in the car. Wakiongea tu hizo, we tutakucharaza, ingia hapa.
Baadaye maafisa wa DCI walimpeleka katika kituo cha polisi cha Pangani. Njeri alikaa kizuizini siku 4 huku kesi yake ikiibua hisia kali kutoka kwa wanaharakati. Serikali inadai kuwa alichangia katika kuunda mfumo wa kidijitali na kutatiza mifumo ya barua pepe ya bunge.
That is when they were preparing their charge sheet. So that means hizo siku zote nimelala hapo sikuwa na makosa wameandikisha. So you see, illegal detention. Na wana cook their things and they seal whatever they present. I am male, typos. So they know they have nothing on me. They are just infringing upon my rights.
Hatimaye Njeri aliwasilishwa kotini Jumanne na kuachiliwa kwa bondi ya kibinafsi ya shilingi 100,000.
Mi ni mtu tu, naishi maisha yangu, najaribu kujihustlia, alafu mnanikujia hivi. Siwezi rudi, siwezi back down.
Mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi mnamo Juni tarehe 20 ikiwa atasimama kujibu mashtaka ya uhalifu wa mtandaoni. Rose Wangui, NTV.